Anaenda kuoa mke wa pili kwa sababu kavuna tu gunia zake za mahindi 200 300, yule wa mwanzo tena hamtaki, kashamfuja, anakwenda kutafuta mke wa pili kumwoa. Na leo tunaoa. Uislamu unathamini sana mwanamke Maxi. Hakuna kitu ambacho kinathaminiwa katika Uislamu kama mwanamke. Mwanamke kwenye Uislamu ndio mgeni rasmi, mgeni wa heshima, kwa sababu siku zote mkiwa katika mikutano mgeni rasmi anakuja mwisho. Na kati ya viumbe Adam na Hawa, aliumbwa Adam, mwisho akaumbwa Hawa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kwenye Uislamu ni pambo ambalo tunalipambia sisi, ambalo ni mwanamke anapewa heshima kubwa sana. Kuna watu niliwahi kusema wakapiga kelele, lakini narudia tena, si sheria kwenye Uislamu kumlazimisha mwanamke kupika, kuosha vyombo, kufua nguo, kukulelea mtoto wako, sio sheria.
Ashe.
Wallahi nakwambia sio sheria. Nilisemaga hii watu wakalalamika, lakini mimi nawatetea wanawake.
Ukiwa na mwanamke utakiwi kumlazimisha au afanye hiki.
Kwamba siti kazi. Kwani Max umeenda kuposa kule unataka mfanya kazi?
Msaidizi.
Sasa wewe unataka kuna kitu chako unachokitaka kule. Ndio maana unatoa mahali ili upate pahali.
Wahida
TV.